Kwa nini inapokuja swala la oversight, yani usimamizi wa pesa za county, Senate na county government, they're always at loggerheads in terms of audit report, audit queries? Na je, ni kweli kuna baadhi ya senators ambao who direct all the audit queries at a particular county where they have an interest?
I don't think the auditors are always doing their work and they are doing their work perfectly. What the auditors, sometimes what the audit report, how it comes, it may not has been as a result of the work which was not done. It may be as a result of the entity failing to provide tangible evidence, even in form of documentations, that yes, that supports the implementation of a certain project by the use of I mean, particular funds. So, and when you ask the ordinary mwananchi on the ground that that school, the funds of that school was, well, he cannot, we cannot explain the money that was used to build that school. Yet wananchi wanaona shule imefanywa, so watakuona kama wewe ni senator ambao unataka kumlaumu huyu governor kwa mambo ambayo sio ya kweli, kwa sababu tunaona shule. Lakini kwa ukweli ile audit report ambayo ilitokea ni vile the county government could not account by documentations how the money was spent. So when you look at the mambo ya audit, ina audit mambo mingi, ina audit the process, ina audit the implementation, ina audit even the finishing.
No. No.
So ukisikia kama kuna audit report, lazima uangalie kwa makini hii audit report imetokaje na ni ya nini na inalenga nini, alafu ujue ni nini imeulizwa.
Naam, tuende moja kwa moja hadi Bungoma. Naam, tumeweza kupoteza hiyo simu kutoka Bungoma. Unaweza ongea na sisi mpenzi mtazamaji kwa nambari yetu ya simu asubuhi ya leo, nambari yetu rasmi, na sisi tutaweza kusoma ujumbe wako. Ilikuwa ni bwana fulani nafikiri anajaribu kutafuta kutoka maeneo ya Bungoma. Another issue, tukimaliza, we have like how many minutes? We have like 4, 5 minutes tuweze kuweza kumaliza mada asubuhi ya leo. Personally, which counties ambao unadhani kwamba wamefanya kazi vizuri zaidi in terms of cooperation na inafaa kuwa mfano kwa wengine kote nchini Kenya? And on the flip side of that, which counties do you believe they are the worst performers katika masuala ya devolution, kwamba nobody should be like them?
I think kusema ukweli, ndugu yangu, ukiangalia sana watu wameongea sana juu ya Makueni o county hii, Kivutha Kibwana. And Kivutha Kibwana unajua alianza na mambo mengi kwa kisiasa Kati ya watu wake, I mean the MCAs and all this and that.
Vita, ndio.
And he paved the way and he outsmarted them and he started implementing what he had, the vision that he had for the people of Makueni. And going by what we are hearing, and of course reports that are real, is that the guy has done a marvelous work. My industry, they are, with small scale industries which has come up, be it milk industry, be it pineapple industry, be it a number of things that were not there are actually in place. So kusema kweli, kama kweli amefanya kiwango hicho kama vile tumejua ama tumesikia, because mimi mwenyewe sijawahi enda huko, lakini ninaamini chenye imesema kwa sababu tumewahi kuona profile ya county na mambo ambao walikuwa wamekusudia na yale yote ambao wamefanya tunajua. Na kuna kaunti zingine ambao unasikia kama pesa zimekuwa zikirudishwa.
Ndio.
Unajua kurudisha pesa kwa serikali kwa sababu baada ya muda wa matumizi ya pesa iishe, what the government does is to return the money, then they will disperse again.
No.
Usikie kama kuna kaunti fulani ambao wametumia pesa zake mingi through to what we call the recurrent expenses. Wamelipa vitu ambao kama ni salary, wamelipa vitu kama watu wa matumizi ya kila siku, mpaka hakuna kitu ambacho wanapakiza kuweka kwa miradi ambao unaweza ona.
Naam.
Na hiyo ni kitu ambacho tumeangalia kwa counties mingi ambao ni wengi. I mean, I can say not more than 70% have not performed well. You can talk about 30%, 20%.
Ambao wameachieve.
Those who have achieved to some level. But you see, many of the county governments are just at the lower hep, and they cannot explain what they had actually planned to do and what they have done. And that is why at the moment, my friend, the small man at the village level Is more experiencing or rather feeling CDF money, which is hardly 100 million plus, is more felt on the ground than billions of money that are pumped into the county government.
Really?
So, I mean, that tells you what is really cooking in this country.
Maanake ukiangalia CDF imechangia mpaka bursaries, unasikia bursary funds
You talk of schools, 90% of the secondary schools, Primary schools are constructed by CDF.
zimejengwa na CDF.
The bursary, over 25% is a earmarked for the bursary kit. And it is done transparently. The people on the ground are feeling the impact of this money called CDF funds.
Vitu kwa ground ni different.
Huko ni different. Sasa ukiangalia, ukiongea mambo ya ati this is a county government, you cannot count on those projects. Go to our rural setups. Uliza hii project imejengwa na nani?
Naam.
Utaambiwa CDF. Na hii kitu ingine ilifanywa na nani? CDF. Ile bursary ambayo umepata ni Ni CDF.
Ile basi ya shule nani amenunua?
So I think this country should rethink about the role of CDF. If it will be funded more, better than how it is funded now, it can do more work because its management is very simple. The people who are managing, you don't have so huge guys. You buy simple village people managing, and they are doing it perfectly.
Thank you so much. Well, we have to call it a day from there.
May God bless you.
Rotich, imekuwa ni furaha sana.
Yeah.
And umenifurahisha. In fact, Kiswahili yako, Kizungu naona iko tunapenda ile iko chonjo.
May God bless you.
So I'll be tutakuita.
Very soon utanichanua Kiswahili.
Tutakuita tena. We talk to you some other time.
May God bless you. I appreciate
You give us an insight, maybe be it economic master. Kumbuka economic matters. Is Dr. Rotich. I didn't get your first name.
Yeah, Joseph. Yeah, Joseph.
Joseph, Dr. Joseph Rotich. Na anajishughulisha na masuala mbalimbali including the masuala ya kiuchumi. Na unatoka maeneo gani, Dr.?
Natoka Kericho.
Kericho, mahali gani hapo?
Natoka Sigowet.
Mimi niko na shamba hapo Brook.
Sasa Brook is Ainamoi.
Unajua Brook tu before ufike Kericho.
Brook now is Ainamoi constituency. And then I come from the other side of.